Nimekuja kwenu na leo na mada nzuri nataka tuongee. Wandugu zangu, katika dunia hii kila mtu anapiga mbio za kuweza kutafuta ushindi. Kuna baadhi wanatafuta pesa, wengine wanatafuta nguvu, na wengine wanakimbia mbio kuweza kupata sifa. Lakini ushindi wa kweli ni upi, wa ndugu zangu? Maana pale unapokimbia mbio kutafuta mali, kutafuta sifa, kutafuta nguvu, ushindi wa kweli ni upi, wa ndugu zangu? Ushindi sio kushinda vita vya dunia hii, lakini ushindi ni pale unapopata amani ya moyo wako. Unaweza kupewa heshima na watu wengi katika dunia hii, lakini ukashindwa kupata utulivu wa nafsi yako peke yako, na utakuwa hujafanya kitu chochote. Ushindi wa kweli, wa ndugu zangu, ni pale unayeweza kusamea, ni pale unapoweza kuacha chuki na fitna. Ushindi wa kweli ni pale moyo wako unapata amani dhidi ya zuruba zote za maisha. Nataka nikwambie ni kwamba ndugu yangu, tafuta kwanza amani ya moyo wako kabla ya vitu vyote vile, maana katika dunia hii tunayoishi mali zitapita, nguvu unazozitafuta kwa sasa itafikia hatua zitaisha, sifa zote ulizo nazo hizo zitakwisha, maana sio wewe wa kwanza kupata hizo sifa unazozikimbilia mbio siku ya leo. Lakini nataka nikwambie kwamba ndugu yangu, amani ya kweli ni pale unapopata ushindi ndani ya moyo wako. Ukiwa na moyo wenye kutulia, huo ni ushindi tofauti na ushindi zingine zote unaweza kuwa unazikimbilia katika dunia hii. Nataka nikwambie ni kwamba ndugu yangu, unapotengeneza amani katika moyo wako, una ushindi kuliko vitu vyote katika dunia hii. Jaribu kutafuta amani, utaona peke yako matokeo ya jinsi atakavyokuwa. Maana unaweza ukawa na utajiri, lakini pale unapokosa utulivu katika moyo wako utakuwa kabisa hujatulia. Maana ni wengi twajua katika dunia hii, lakini ukiwa na amani katika moyo wako ndugu yangu, huo ni ushindi usiopingika kabisa, na ni ushindi utakayodumu kuzidi vitu vingine vyote katika dunia hii. Na kama unaamini kutafuta amani wa moyo wako ni ushindi wa kweli, weka maoni yako hapo na tuweze kujua. Asante sana na Mungu atenda kutubariki wote. Amena.